Mbona unahitaji vyakula vingi?
Ni kwa sababu tuko wengi nyumbani.
Nyumbani mko wangapi?
Tuko na babu, nyanya, mama, baba, wajomba wawili, shangazi watatu, dada wawili, kaka mmoja. Jumla tuko 13.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana.
Habari zenu?
Nzuri.
Uko salama leo?
Ndio.
Hapana, kwa nini Brother Degwa?
Na, kwani mimi ndio nimesema
Okay, then nina furaha kuona ninyi yote leo. Then kwanza tunajifunza Kiswahili, sawa?
Ndio.
Which we learned in previous lesson. Are you ready?
Ndio.
Did you study? Ulijifunza? Ulisoma?
Ndio.
Oh, okay. Okay, let's review.
Unaenda wapi?
Basi ninaenda sokoni.
Je, tunaweza kwenda pamoja?
Haina shida.
Karibuni. Unahitaji nini?
Ninahitaji samaki 10 na mayai 20. Ni bei gani?
Samaki moja ni 100 na yai moja ni shilingi 10. Kwa jumla ni 1200.
Oh, sawa.
Leta niwekee.
Actually, she bought a lot of food, like 10 fishes and 20 mayai, right?
Ndio.
10 fish and 20 mayai, right? Then so I think the man asked the woman, why do you need lots of food? Why? Why? Repeat after me. Mbona?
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 Unahitaji?
Unahitaji Vyakula vingi?
vyakula vingi? Mbona unahitaji vyakula vingi?
Mbona unahitaji vyakula vingi?
Ni kwa sababu.
Ni kwa sababu.
Ni kwa sababu.
Ni kwa sababu.
Tuko wengi nyumbani.
Tuko wengi nyumbani.
Tuko wengi nyumbani.
Tuko wengi nyumbani.
Nyumbani mko wangapi?
Nyumbani mko wangapi?
Nyumbani mko wangapi?
Nyumbani mko wangapi?
Tuko na babu.
Tuko na babu, nyanya, mama, baba, wajomba,
nyanya, mama, baba, wajomba, wajomba wawili, shangazi watatu, dada wawili, na kaka mmoja.
wajomba wawili, shangazi watatu, dada wawili, Na kaka mmoja.
Jumla tuko 13.
Jumla tuko 13.
Jumla tuko 13.
Jumla tuko 13.
Wewe ni mtoto wa pili.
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 Hapana.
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 Mimi ni mtoto wa kwanza.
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 Mbona is why, unahitaji you need, vyakula is chakula, chakula for plural, which is food. So vingi is a lot. So we say, why do you need lot of food? Do you understand?
Ndio.
Then ni kwa sababu, kwa sababu is Because.
Because.
Why? Because tuko wengi. We are many at home. Tuko wengi nyumbani. Tuko wengi nyumbani. Nyumbani mko wangapi? Um is you for plural, right? So she say, how many are you in? In where? In How many?
home.
How many are you at home? How many are you at home? Nyumbani mko wangapi? Um is you for plural, so they say mko. Unasikia?
Ndio.
Next, tuko. So we say we. We have tuko na babu. Babu is grandfather, nyanya grandmother, mama mother, baba father, wajomba.
Mom.
Do you remember mjomba? Uncle.
Uncle.
Wajomba, uncles. How many uncles are they?
Two.
Two uncles. Shangazi watatu. Three aunts. Dada wawili, two sisters. Na kaka mmoja, one brother. Jumla, do you remember jumla?
Total.
Total is 13. Sawa?
Ndio.
The reason why we put wawili, watatu, wawili, mmoja, 13 kwa sababu hii ni family kulingana ngeli. Lakini if it's difficult, just leave it, just We just understand wajomba wawili, so you can remember like that. Wajomba wawili, shangazi. For human being we say wa, wawili, watatu hivyo. Sawa?
Ndio.
Okay, next, so the man asked her again, wewe ni mtoto wa pili? Are you the second born? Are you the second born? Second born? Then she answered, hapana, hapana.
No.
I'm mtoto, child. We can say born also. Mtoto wa kwanza. I'm the first born. Kwanza is first. Kwanza is first. So I'm the first born. So mtoto wa pili is second. Bili, pili, ndio. Second born. Sawa?
Ndio.
Then let's go for the dialogue.
Mbona unahitaji vyakula vingi?
Ni kwa sababu tuko wengi nyumbani.
Nyumbani mko wangapi?
Tuko na babu, nyanya, mama, baba, wajomba wawili, shangazi watatu, dada wawili na kaka mmoja. Jumla tuko 13.
Wewe ni wa pili?
Hapana, mimi ni mtoto wa kwanza.
Mbona unahitaji vyakula vingi?
Ni kwa sababu tuko wengi nyumbani.
Nyumbani mko wangapi?
Nyumbani tuko na babu, nyanya, mama, baba, wajomba wawili, shangazi watatu, dada wawili na kaka moja. Kwa jumla tuko 13.
Na wewe ni mtoto wa pili?
Hapana, mimi ni mtoto wa kwanza. Mbona unahitaji vyakula vingi? Kwa sababu tuko wengi nyumbani. Nyumbani mko wangapi? Tuko na babu, nyanya, mama, baba, wajomba wawili, shangazi watatu, dada wawili na kaka moja. Kwa jumla tuko 13. Wewe ni mtoto wa pili? Hapana, mimi ni mtoto wa kwanza.
Mbona unahitaji vyakula vingi? Ni kwa sababu tuko wengi nyumbani. Nyumbani mko wangapi? Tuko na babu, nyanya, mama, baba, wajomba wawili, shangazi watatu, dada wawili na kaka mmoja. Jumla tuko 13. Wewe ni mtoto wa pili? Hapana, mimi ni mtoto wa kwanza.
Mbona unahitaji vyakula vingi?
Ni kwa sababu tuko wengi nyumbani.
Nyumbani mko wangapi?
Tuko na babu, nyanya, mama, baba, wajomba wawili, shangazi watatu, dada wawili, kaka mmoja. Jumla tuko 13.
Wewe ni mtoto wa pili?
Hapana, mimi ni mtoto wa kwanza.
Oh, vizuri.
Okay, good. Then today we learn about the families, but we learn about wangapi, how many are they, right? So, and like, are you second born? Or if you want to ask, are you the first born? You can ask, wewe ni mtoto wa Kwanza.
Kwanza.
Are you the last born? You can say,
Wewe ni mtoto wa
mwisho.
Mwisho. Wewe ni mtoto wa Are you the last born?
mwisho.
Wewe ni mtoto wa Sawa?
mwisho. Ndio.
Okay, so hakuna swali lingine?
Ndio.
You don't have any question here?
Ndio.
Okay, that's good. I'm happy to hear that. And I think the man, woman, they are going to say goodbye. Haya, kwaheri, tuonane tena. Sawa?
Ndio.
And they are going to meet on weekend, ndio?
Ndio.
Watakutana kwa weekend. Sawa?
Ndio.
So we can see another dialogue next following lesson. Sawa?
Ndio.
Okay, good. Then we finish it here. Kila mtu kwaheri.
Kwaheri.
Bye bye.
Bye bye.